Kamati ya stima, na Mheshimiwa William Ruto amesema kwa miaka 3 ijayo kila mwaka anatupatia 350,000 tumalize shida ya stima. Na najua tayari mumeanza kuona katika vijiji stima imeanza kuingia. Ukweli si ukweli? Hivi tunavyoongea, watu wangu wa Kibwezi, hapa soko yetu ya Makindu, soko yetu ya Emali, soko yetu ya Kibwezi, juzi juzi Mheshimiwa Rais kupitia kwa Wizara ya Kawi ametuwekea mataa katika soko zetu hizo kubwa. Hata Simba pale Nguu Masumba imewekwa stima, ndio wamama waweze kufanya biashara zao mchana na usiku. Hiyo ni mbaya au ni nzuri? Soko yetu ya Makindu hivyo tunavyoongea, Mheshimiwa Rais wakati akiomba kura, mnanisikia mama, mnisikii? Alisema kwamba hataki kina mama mboga wafanyie kazi chini ya mabanda. Akasema kwamba atajengea kina mama soko modern mzuri, iko na choo, iko na wifi. Tunasikizana? Nataka hapa Makindu tayari soko inajengwa. Soko inatoka hapa inafika huko, soko ya gorofa tunajengewa na Mheshimiwa Rais wa Kenya, Mheshimiwa William Ruto. Katika soko yetu ya Kibwezi na soko yetu ya Simba, kwa sababu ya mali Gavana Kibwana alikuwa ametujengea, pia imewekwa katika kandarasi na tutajenga. Ndio ikue wakati naomba kura 2027, ama mutaki niombe huko mbeleni. Hakuna mama anakuwa akiuzia kwa vibanda, kina mama wote wanauzia kwa gorofa, wamejengewa na Rais William Ruto. Simpigie rais makofi. Vile vile nyinyi ndio kina mama, nyumbani mko na watoto ama mko na watoto? Tumesomesha watoto, wengine wamepata degree, hata wengine wako na masters, wako na diploma, wamemaliza shule na hawana kazi. Kweli si kweli? Lakini kazi haiwezi kujileta. Lazima kazi tuifikirie kama viongozi, tutengeneze kazi. Ndio Mheshimiwa Rais akakuja na mpango wa kujenga manyumba. Mnanisikiza watu wangu? Hapa Makindu nataka niwatangazie habari njema. Mheshimiwa Rais William Ruto tayari ametupatia kujenga nyumba 900. Na si nyumba tunaangalia. Nyumba moja ikijengwa inahitaji fundi. Kweli si kweli? Inahitaji fundi wa kujenga. Hapa Kibwezi kuna mafundi ama hakuna mafundi? Nyumba moja ikijengwa inahitaji fundi wa stima. Inahitaji fundi wa stima ama haihitaji mafundi wa stima? Inahitaji mainjinia. Nyumba wale wame estimate wanasema nyumba moja ikijengwa inaandika watu 5 direct. Na kwa hivyo nyumba 900 zikijengwa itahitaji kila siku kuandika watu 4,500. Hao ni watoto wenu ama si watoto wenu? Na nimesema hii kazi ya mkono, kazi ya kukoroga, kazi ya kusaidia mafundi, kazi ya kufunga chuma, hiyo inapewa kina mama kwa sababu hiyo haihitaji ujuzi. Mbona ndo makwende muyina moyo? Wala muyina moyo? Aini ama nde kalama sioke. Inyo ni mukwenda aeni metho kukitu. Atio mwisi kana ndo ni maboka sio ni sendi. Kama thochi na nzililo. Hivyo nilikuwa naeleza kwamba Mheshimiwa Rais tayari hivyo tunavyoongea, chini ya mwezi mmoja tutazindua mradi mkubwa wa kujenga nyumba hapa Makindu, na ni wa Kibwezi West yote, kwa sababu Makindu ndio headquarter yetu, ndio maana tulianzia hapa. Ndio vijana wetu, wasichana wetu pia wapate kazi. Nne, mnanisikiza ama mnisikizi? Wakati Mheshimiwa Rais alitembea hapa Makindu siku ya kupanda miti, nilimuuliza atusaidie kujenga bweni ya KMTC. Wakati huo nikamuuliza atupatie 30 million. Akaniambia sawa, nitakupatia 30 million. Mnakumbuka ama mkumbuki? Lakini wakati nilienda kwake Nairobi, akaniambia sasa hii 30 million unaniitisha, hiyo utanunua shamba alafu nyumba yenyewe utajenga na nini? Nataka pia niwaletee habari njema. Semeni habari njema. Mheshimiwa Rais amekubali na tayari kandarasi imewekwa. Chini ya mwezi mmoja anajenga bweni hostel ya ghorofa hapa KMTC Makindu, ndio watoto wenu. Halo, anajenga bweni ya ghorofa KMTC Makindu, iko na nyumba 580, 580. Kwa sababu wewe mama unatuma mtoto wako kutoka kule mashinani, anakuja kusomea hapa Makindu KMTC. Akuja kusomea Makindu KMTC kwa sababu Makindu KMTC haina bweni, haina hostel, haina dorm.
Mtoto wako anaenda kukombolewa nyumba nyuma ya baa. Je, huo ni ungwana? Mtoto wa kisichana anaenda kukombolewa nyumba chini nyuma ya baa. Je, huo ni ungwana? Inakuwa hata mzazi akiwa nyumbani hawezi kulala kwa sababu hajui kama mtoto ako sawa ama hayuko sawa. Mheshimiwa Rais akasikia kilio chetu, anatujengea bweni kubwa hapa KMTC Makindu. Pigieni Mheshimiwa Rais makofi. Vile vile Kibwezi West Technical and Vocational College ile iko pale traffic, amekubali na anatujengea bweni ya ghorofa. Si ni vizuri niwaeleze mahali tuko? Mwisho nikimalizia ndio tuingie ile ya leo. Najua ile inatusumbua kabisa hapa Kibwezi. Kama umetoka Kibwezi, kama umetoka Makindu, kama umetoka Emali, ile kidonda sugu ambayo imesumbua watu wa Kibwezi ni barabara ya kutoka Emali kwenda Ukia. Kweli si kweli? Barabara ya kutoka Emali kwenda wapi? Rais wa kwanza, Rais Jomo Kenyatta, akasema barabara ataweka lami, hakuweka miaka 15. Rais wa pili Arap Toroitich miaka 24 hakuweka lami. Rais wa tatu Mheshimiwa Kibaki, nakumbuka tulikuja pale na Mheshimiwa Profesa na Kalembe, akasema ataweka, hakuweka lami. Aliweka Emali kwenda Loitoktok, Emali kwenda Wote, hakuweka. Lakini tunamshukuru kwa sababu alituwekea hii yetu kutoka hapa Makindu mpaka Wote. Si mnakumbuka? Rais wa nne, mtoto wa rais wa kwanza Uhuru Kenyatta. Hiyo familia, they are very lucky. Or they should thank Kenyans. Familia moja, watu wengi Kenya namna hii, baba na mtoto umekuwa rais. Ai jameni, hata wao watoke kwa hii siasa jameni, waachie watoto wengine wapate viti, ama namna gani? Ama ndio walizaliwa na Mungu na sisi tukazaliwa na shetani? Wao hata wao wakae. Wewe baba yako alikuwa president, wewe mtoto yake, na Kenya iko makabila mengi, iko watu wengi, kwani nyinyi hamwezi kuzaa rais? Huyu Uhuru ambiwe hii mambo ya kutupanga hata sisi hatutaki. Halo, na yeye hakutujengea. Niwapatie habari njema. Mnataka kusikia habari mzuri? Nyinyi mnapenda habari mzuri? Sasa ule rais yako sahihi, William Samoei, William Samoei. Halo, nyinyi mnataka kujua vile amefanya? Mbona ni kama hamtaki kusikia? Sasa William Samoei Ruto nimtangazia ama ningoja akuje kuchangazia? Nimtangazia ama akuje kututangazia? Amesema hii barabara yenu ya kutoka pale Emali inapita pale Matiliko, inapita pale Nziu, inaenda inatokea pale Ukia, inatemuka Wote, ingine inapanda Machakos, kilomita 42. Hii mwaka tukifika mwezi wa 7 tutaanza kuweka lami. Tutaanza kuweka nini? Mnataka tuweke lami ama hamtaki tuweke lami? Alafu niwaulize nyinyi, nyinyi mnataka maendeleo ama mnataka porojo? Mnataka mwenye anafanya maendeleo ama mnataka mwenye anafanya porojo? Kenya ndio nimalizie, na nataka watu wa habari munisikize vizuri. Kenya kuna wanasiasa mara mbili. Kuna wanasiasa mitindo mbili. Kuna wale wanasiasa ambao tunaongozwa na William Ruto, ambao ni wanasiasa ambao tunataka maendeleo, tunataka Kenya iungane pamoja na tunataka Kenya ikuwe na amani. Nimesema kuna wale wanasiasa tunaongozwa na Mheshimiwa William Ruto ambao tunataka kufanyia wananchi maendeleo, tunataka Kenya ikuwe na amani na tunataka wananchi wa Kenya tumalize umaskini. Na kuna wale wengine ambao wanataka kuleta vita. Tungoje hii ndege itue kwanza. Hii ndege itue kwanza ndio mnisikie vizuri. Wekeni muziki. Baba, mnanisikia? Hao viongozi wote wanakuja hapa, so msikuwe na shida, wanakuja wote, wanakuja tu hapa. Nimesema kwamba katika nchi yetu ya Kenya leo tuko na viongozi sampli mbili. Tuko na wale ambao tumeongozwa na Mheshimiwa William Ruto, ambao nia na dhamira yetu ni kuunganisha Wakenya. Nia na dhamira yetu ni kufanya maendeleo ndio tupunguze umaskini. Nia na dhamira yetu ni kuweka Kenya ikuwe na amani. Sisi ni wale ambao tumeongozwa na William Ruto. Na kuna wale wengine ambao nia yao ni kuleta vita na mgawanyiko katika nchi yetu ya Kenya.
Nia na dhamira yao ni kuleta mgawanyiko na vita katika nchi yetu ya Kenya. Munanisikia ama munisikii? Munanisikia ama munisikii? Ndio maana kila siku wanaunda vyama ya kikabila. Huyu anaunda chama ya kabila ile, huyu anaunda chama ya kabila ile, huyu anaunda chama ya kabila ile, sababu nia na haja yao ni ukabila na kugawanya Wakenya. Je, niwaulize kina mama wa Kibwezi, hata boma ambayo ina mgawanyiko kunaweza kuwa na maendeleo? Kwa hivyo nataka niwaulize watu wangu wa Kibwezi na niwaulize wa Kenya, mahali Kenya ilipo si wakati wa migawanyiko, si wakati wa vita, si wakati wa ukabila. Mahali Kenya ilipo leo ni wakati wa kuunganisha Wakenya wote, ni wakati wa kupunguza umaskini kupitia maendeleo, na ni wakati wa kufanya Kenya ikuwe na amani, ndio tuweze kusonga pamoja kama nchi. Tuko pamoja ama hatuko pamoja? Wale wanasema ambao wanataka maendeleo na hawataki vita wanyonyeshe kwa mkono. Wale ambao wanasema wanataka maendeleo, tupunguze umaskini, hawataki mgawanyiko na ukabila, wanyonyeshe kwa mkono. Alo, nimuona chathi ni chokwa. Mwaona ndege zingi vitu ba Kibwezi. Na beo ingi sio kisebeni. Beo ingi sio chao. Sasa Mheshimiwa Farouk, nikimalizia, nataka niwaulize nyinyi watu wa Kibwezi. Mmesema mnataka maendeleo ama mnataka vita? Mmesema mnataka amani ama mnataka ukabila? Halo? Tuko pamoja ama hatuko pamoja? Tuko pamoja ama hatuko pamoja? Hawa wageni wote mtajulishwa kwao na watawaongelesha. Wapigieni makofi na muwakaribishe. Sasa nataka niulize hivi. Halo? Nimalize ndio niite Mheshimiwa Farouk. Omundu one muthana chao. Omundu one muthana chao. Omundu one muthana chao. Omundu one muthana chao. Ni mukwenda chathi kana mwikwenda chathi? Kikwo kana kiikwo? Ta muthana wa harusi umunthi ni amukie nikomie nikite siatu. Nundu ndoto yakwa ya kutetheesya ibeti syakwa sya Kibwezi umunthi ni kwiania. Ndoto yakwa ya kutetheesya ibeti sya Kibwezi umunthi ni kwike ata? Na ine ndo mukuli ati ambai yuyue tio mwezi ni mwika anesa kuma basari stima lelo nini muthuye kila bandu yu mundu ni no kakutwika misi kwisila kula kwibeti kana ti wende na mbesa siba na musumbe ba nenda ni mukulie yuyue inyo tinyo mwanzeiye na mwandu mailobi ni mumbithukisie kana mwembithukisie. Musumbe wa Kenya eta wa William Ruto ni wakwete mbesa cia Kenya. Ruto no wina maendeleo ma Kenya. Mwana no umangethe na akosa ng'ombe ciethe akathi kuima nacio. Mwana no umangethe na akathi kuosa ethe akathi kuosa ng'ombe ciethe akathi kuima nacio. Na yuyue nenda mukulia ta mwaitu ma Kibwezi. Ila nendete kuthukuma na Ruto nikenda nimutethesie. Inyo mwina thina nye ndithukuma na William Ruto. Inyo mwina thina Mwengi wa Mutuse ethukuma na William Ruto. Wale wanasema hamuna shida na William Ruto na Mwengi Mutuse akifanya kazi na William Ruto, mnaonyesha kwa mkono. Nenda mukuli ati William Ruto yuwe kawa atuma naye. Yohana Mubatizi mabiba o William Ruto oke Kibwezi we mwene kana ndakoke. Nenda mundabie nesa. O William Ruto we mwene atembe Okamba kana ndakatembee. Nataka munionyeshe vizuri na muongee kwa sauti kubwa. William Ruto atembee hapa ama asitembee? William Ruto atembee ama asitembee? Haya, mgeni wetu wa heshima, Speaker wa Senate, Mheshimiwa Rafiki Amason Jeffa Kingi, makofi kwake. Makofi kwa Mheshimiwa Amason Jeffa Kingi.
Yesu munene noiwe wailwe ninguma na ngatho kumete mathina ningi meseka Yesu taiwa nichanaona ngutunge wathi wathi wina kinya ya kwitũ.
Haya, haya.
Kwa sababu nitaongea tena, si ndio? Na tunataka tusonge mbele. Halo? Kwa sababu nitaongea tena, nataka tusonge mbele. Nataka muwakaribishe wageni wote kwa makofi. Vile nilikuwa nimewajulisha wale wageni wengine walikuwa wamekuja mbeleni. Huyu mama mrembo ambaye amekuja anaitwa Senator Tabitha Mutinda Mwitu kutoka Kitui. Tuko na ndugu yangu kutoka kule Nyaribari Chache North pale kaunti ya Kisii, na ambaye ndiye treasurer wa chama cha rais, chama cha UDA, anaitwa Mheshimiwa Japheth Nyakundi, tumpigie makofi. Tuko naye Mheshimiwa Faisal kutoka Kwale County, tumpigieni makofi. Leo Kiswahili yenu ya hapa Makindu mnaongea, leo wapwani wamekuja wenyewe wataongelesha Kiswahili ile sanifu. Tuko na ndugu yangu kutoka pande za Umasaini huko Narok, Mheshimiwa Sylvester Kitilai Ole Ntutu, jina kubwa, mpigeni makofi. Tuko na dada yetu Women Rep kutoka kule Nandi, msichana wetu mzuri sana na ambaye anaelewa maneno mengi, anaitwa Madam Muge, tumpigieni makofi. Na tuko na ndugu yangu kutoka Nandi Hills, anaitwa Mheshimiwa Bernard Kitur, tumpigieni makofi. Na wengine wako njiani. Sasa niite Faruk. Sasa mmechangamuka vizuri? Mmechangamuka vizuri? Nataka hii kawimbo ya harusi, kwa sababu unajua mama wote waliolewa na harusi. Nataka ile kawimbo ya harusi muiweke vizuri. Huyu Faruku akikuja tuimbe hiyo kawimbo ya harusi, ndio Faruku atuendeleze na hii function. Na ndiko asalimu hapo chaeni. Ndiko asamu sawa. Alabe kwa asiakana William Ruto ntimo thochi okamba tumasoloche. Yoni mukulia hii. Yoba hape chakwa kana bai chakwa. Sasa niwaulize watu wa Kibwezi, tuseme ukweli. Sisi ni watu tumemwogopa Mungu. Sasa hapa Kibwezi yote Mwengi yako ama hayuko? Sasa kama Mwengi yuko na William Ruto yuko ama hayuko? Tuongee ukweli. Unajua ukidanganya mbele ya Mwenyezi Mungu pia ni mbaya. Nataka mniambie, nyinyi si ni kina mama? Mumesema William Ruto hako atembee. Na wakati ule mwingine unajua ilikuwa kidogo. Sasa tutaongeza ikuwe mingi. Ndio hata mimi nikiongea inakuwa na sauti. Si ndio namna hiyo? Tukiwa na kina Kawaya na wale wengine. Na pia nitawaeleza baadaye, ametuandikia watoto wetu wengi na ni vizuri. Mheshimiwa, unajua mimi niko nyumbani sasa, saa nyingine inachemuka. Wacha niite wageni. Wakamba wanasema mgeni njoo, mgeni hapo, mwenyeji hapo. Mheshimiwa Faruk.